Somee hapo Luka 17 kuanzia 7 kuendelea.
Read for us the scripture. Luke chapter 17 from verse 7 downwards.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata nishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all these things which are commanded you, say, We are unprofitable servants, we have done that which was our duty to do.
Tumefanya yatupasayo tufanye.
We have done that which was our duty to do.
Tumefanya yatupasayo kufanya.
We have done what was our duty to do.
Watarajie asante au kuambiwa hongera kwa kazi nzuri.
They don't expect gratitude or to be congratulated.
Amen.
Amen.
Au kuketishwa viti vya mbele, maana wametoa zaka nono.
Or to be brought forward because they have offered huge tithes. No.
Hata wamefanya hivyo hawaoni wamefanya kitu,
They have done all those things. They don't see having done anything.
hawaoni kwamba anastahili.
They don't see themselves as deserving.
Bado wanatafuta kujua nitapendezaje Mungu.
They are still seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama yule bwana katika Biblia Luka 7 amejengea watu sinagogi.
Like that master in the Bible, he built a synagogue for people.
Mtumwa amekuwa mgonjwa, ametuma watu Yesu akaitwe,
The servant was sick. He has sent people to go and call Jesus.
na Yesu amekuja.
But Jesus has come.
Alipoambiwa yuko hapo chini anakuja.
When he was told he's down there, said, he's truly coming to my house.
Anakuja kweli kwa nyumba yangu? Mimi anakuja kwa nyumba yangu?
Me, he's coming to my house.
Ama umesema aitwe?
You said he should be called.
Hapana.
No?
Mwambieni hapo alipofika aseme neno tu, mimi sistahili
Tell him wherever he has reached, just to say a word. I don't deserve.
aingie chini ya dari ya nyumba yangu.
I don't deserve to host him in my house.
Mimi Yesu anakuja kwangu mimi.
Jesus is coming to my house.
Amba wewe umetuma watu waende kumuita mimi?
Are you not the one who asked for his presence?
Hapana, mwambieni hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
You. Tell him wherever he has reached, let him utter a word and my servant shall get well. What?
Akaambiwa Bwana Yesu, yule mtu anasema usiende kwake nyumbani.
He was told, Jesus,
Kwa nini?
that person is saying you don't go to his household.
Anasema hastahili. Hastahili.
He does not deserve.
Mtu aliyejengea watu sinagogi kwa pesa yake yote akajenga kanisa mpaka likaiva lote, akaweka madirisha ya sliding na kila kitu.
How come he doesn't deserve? Someone who built a temple. All his wealth, he built a synagogue. He put all manner of decorations.
Hata wale waliotumwa kwenda kumwita Bwana Yesu walisema huyu amestahili, huyu amestahili umtendee hivyo, maana alilipenda taifa letu.
Those who were sent to go and call Jesus, they said, this man deserves to do it because he loves our nation.
Amestahili umponyee mtumwa wake, maana amelipenda taifa letu, ametujengea sinagogi.
He deserves you heal his servant because he loves our nation.
Yesu ni haki uende ukamponye mwana.
He built a synagogue for us.
Yesu akaona mtu huyu aliyependa watu hivi
Jesus saw this person who loved people this much, he really deserves.
kweli anastahili huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anakataa.
But he's refusing.
Sema mwambieni mimi sistahili.
Tell him I don't deserve.
Hapo alipofika aseme neno tu, aseme neno tu.
Wherever he has reached, let him utter a word. Let him utter a word.
Astahili kuingia chini ya dari ya nyumba.
I don't deserve to host him in my house.
Mimi kweli nina mamlaka na watumishi, naweza mwambia huyu enda, wewe njoo.
I am powerful. I have servants. I can command them around.
Lakini pamoja na hivyo huyo Yesu huyo
But with all that, when it comes to Jesus,
hastahili kuingia chini ya dari.
I don't deserve to host him in my house.
Roho ya kujiona ustahili.
This spirit of seeing yourself undeserving.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado hajaona na amefanya chema chochote cha kufaa.
He still sees himself not having done something worthy.
Na Yesu akasema nimeshangaa sana, sijaiona imani kubwa kama hii.
Jesus said, I'm amazed. I've never seen this faith.
Mtu ambaye anastahili lakini hajioni anastahili.
One who deserves, yet they see themselves as undeserving.
Katika Israeli sijaiona imani kama hiyo.
In the entire Israel, I've never seen this faith.
Haya, mwambieni mtumwa wake amepona.
Okay, tell him his servant is healed.
Na mtumwa wake akapona kweli.
And his servant was truly healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe na mimi leo una maswali moyoni mongofu kama mimi wa zamani.
But you and I today, we have so many questions in our hearts as Christians.
Kama ni laana nimeungama zote, mbona tena hapa sioni uzima?
If it's curses, I have really confessed them.
Na zaka nyingi na sisi kila mwezi siachi kutoa zaka.
I've given tithe, I don't miss to tithe.
Na mbona njia zangu haziendi vizuri?
And how come my ways are not straight?
Na mbona zile baraka nashuhudiwa watu hupata, mbona mimi sijaziona?
And how come those blessings that are testified have not reached me?
Utumishi wangu wote huo.
All my service, or you see yourself as deserving.
Oh, unajiona unastahili. Amen.
Amen.
Ndio unajiona unastahili.
You see yourself as deserving?
Kutumika kote ninakotumika miaka yote hiyo, zaka zote nitoazo, kuungama kote, na mbona sina maendeleo yale?
All the service that I do, all these years I've spent, all the tithe I give, all the confessions, and how come I don't have this prosperity?
Huko ni kujiona unastahili.
Now, that way you see yourself as deserving.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue si kwamba Mungu haoni.
It's not that God is not seeing it.
Anaona hayo yote umeyafanya, lakini anangoja ujaliwe unyenyekevu moyoni.
He sees it. He sees all the things you do. But he's waiting to be enabled to be humble.
Usijione unastahili, bado ushumilie yaliyo mbele Kristo aliko.
Don't see yourself as deserving. Seek what is ahead of you where Christ is.
Haleluya.
Hallelujah.